Kwanza ndio maana nafikiri ndio maana wameweka bango pale mbele. Sisi ni wadau wa demokrasia, tumekuja hapa kwa ajili ya kutathmini utekelezaji wa kikosi kazi. Ningependa niseme neno fupi hapo. Kwangu mimi kazi ya kikosi kazi ilikuwa ni kama mwendelezo wa kazi ya Tume Mzee Warioba. Tunavyokwenda mbele, nahisi kama kuna mgongano baridi kati ya kikosi kazi na kazi iliyofanywa na tume ya Mzee Warioba. Ningeshauri zitafutwe njia za hekima kuondoa huo mgongano baridi. Maoni ya wananchi yalishakusanywa nchi nzima, kikosi kazi kimekusanya, Mzee Warioba alikusanya. Tunahitaji kuunganisha kazi hii iwe moja na taifa liweze kusonga mbele kutoka kwenye huu mkwamo. Jambo la pili, bahati nzuri umenipreempt mwenyekiti, kwa sababu jana nilichelewa. Serikali imeshatoa tangazo la kwamba mwezi wa 10 wanapeleka marekebisho au maboresho ya katiba ya sheria. Ningependa kusema kwa moyo safi kwamba kwa uzoefu tulikotoka, kutegemea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao ufanyike bila kufanya mabadiliko yoyote, tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo napenda kushukuru hiyo dhamira na nihimize maboresho hayo yafanyike kwa njia ya uwazi ili tuondokane na hiki kitu alichokisema profesa kuhusu legitimacy. Yaani ninagombea, ninachaguliwa, alafu narudi nyumbani nasema hivi kweli nimeshinda mimi? Yaani aliyeshinda anashangaa, aliyeshindwa anashangaa, waliosimamia wanashangaa. Nafikiri tunahitaji kuondokana na hali hiyo. Mwisho ni kwa Mheshimiwa Rais. Ningependa kwa moyo mweupe pia niseme marais waliopita wote wamefanya vitu vingi sana. Barabara wamejenga, majengo wamejenga, madaraja wamejenga. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Mheshimiwa Rais anahitaji akifanye ili jina lake liandikwe kwa jina kwa wino wa dhahabu, kama Mheshimiwa Kikwete alivyowaambia kina Mzee Warioba. Alisema majina yao yataandikwa kwa wino wa dhahabu. Sasa Mheshimiwa Rais akituwekea mfumo mzuri wa kidemokrasia, hatutamsahau katika maisha yake yote. Asanteni sana.
Asante.
Asante mwenyekiti, na mimi nina jambo moja tu. Viongozi wa dini hatujagawanyika katika hili, waliotangulia wenzangu, lakini kitilia mkazo sana lililoongozwa pia na Baba Askofu Kisare. Mimi nina jambo moja ambalo leo sitoi maoni yangu, lakini ninatoa uwakilishi mpana wa watu ambao walivyosikia kwamba niko mahali hapa wakasema Baba Askofu kaseme haya. Na mimi naeleza kuhusu jambo moja kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025. Tofauti kidogo, watu wameongelea zaidi kuhusu maboresho ya sheria. Nataka kuweka utofauti kati ya maboresho ya sheria na mabadiliko ya vifungu vya katiba. Kwa maboresho ya sheria yakiboreshwa, lakini vile vifungu vya katiba ambavyo ndio vyenye nguvu vikabaki vile vile, hatutaweza kusaidia. Kwa hiyo mapendekezo ili uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi huu wa mkuu uwe huru na wa haki, kwa sababu tumeona baadhi yetu hatuoni nia na dhamira ya serikali kutaka kubadilisha katiba wakati huu. Na kama tutaingia katika uchaguzi mkuu na serikali za mitaa bila katiba kubadilishwa, basi ni lazima ikifanyike cha maboresho ya mabadiliko ya vifungu vifuatavyo vya katiba. Vifungu 39(2), vifungu 41(6 na 7, vifungu 42, vifungu 66(1)a na b, vifungu 74(2), Vifungu 75(5), kifungu cha 74(6), kifungu cha 71, kifungu cha 67(14), kifungu cha 74(7), 8, 10, 12, 15, ni kifungu cha 75(1), 2, 3 na 6, kifungu cha 77 na 78, na pia kuwepo na kifungu kipya ambacho kitaunda kifungu maalum kuwekwa mahakama ili matokeo ya uchaguzi yaweze kuhojiwa mahakamani, lakini na Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kushtakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na waalika kwenye ukurasa wangu nimeweka summary ya hicho kitu, kitaonekana vizuri.
Okay.
Asante sana.
Asante sana, ametupa vifungu na
2020 kulikuwa na mafanikio yake, lakini kulikuwa na changamoto kubwa. Na kwa vyovyote vile, hata kama isingekuwa sasa tunavyozungumza hivi, mimi nilitegemea at least ndani ya serikali kwamba changamoto zile zilionekana na hatua zingechukuliwa ama kisheria ama kanuni ama utaratibu kuepusha zisije zikatokea 2024 na 2025. Wote tunajua changamoto zilizotokea 2020 ama 2019 na 2020. Ilikuwa mara ya kwanza. Watanzania wamezoea kupiga kura, huwa zinatokea changamoto, lakini sio kama zilizotokea 2020. Ilikuwa mara ya kwanza kuona watu wengi sana wanainguliwa kwenye kugombea. Tuliona matumizi makubwa sana ya fedha katika kila stage, kuanzia uteuzi mpaka kampeni. Na ndio maana hata wananchi wengine wanasema mgombea akienda pale akitoka wanasema unatuachaje? Kwa sababu tumezoea hii mambo ya matumizi ya fedha. Mimi nadhani kama tunataka kuepusha haya, tuanze kujiandaa kuangalia sheria zetu, kuangalia kanuni zetu na hasa taratibu za kusimamia uchaguzi, ili tusije tukapata matatizo haya 2025. Na tusipoyazuia haya, nimezungumza hapa kujitokeza kwa watu kupiga kura. Profesa ametuonyesha hapa, ametueleza ilivyokuwa katika kipindi hiki, lakini hiyo ni tangu 95. Ukiona huko nyuma walikuwa wanajitokeza watu wengi sana kupiga kura. Nini kimetokea? Wakati tunasema tuimarisha demokrasi kwa vyama vingi, lakini ndio tunaanza kuona kama kuna apathy kwa watu. Hilo nadhani tuliangalie. Tuangalie matumizi ya fedha, tuangalie taratibu, maana uchaguzi ni kwa ajili ya wananchi. Chini ya katiba wananchi wana mamlaka. Wana mamlaka yote. Lakini kwa kuwa ni wengi hawawezi kuwa wanazungumza wakati wote. Wanapotumia madaraka yao ni kuchagua wawakilishi. Sasa tusije tukaweka vizuizi ambavyo vinaweza kufanya wasitumie madaraka yao kikamilifu wakati wa uchaguzi. Nadhani Profesa ningeishi hapo.
asante.
Naomba niseme mawili matatu hivi, lakini la kwanza
Hizi mic zina shida.
nilikuwa naangalia umri wa mchakato wa demokrasia nchini Tanzania 92 2023.
Yeah.
Tangu sheria ilipotungwa hadi leo unapata miaka kama 31. Lakini tangu tuanze chaguzi ambazo zimeinvolve vyama vyote vilivyokuwa vimejitokeza ni just miaka 28. Kwa hiyo tuna safari ndefu ya kujenga demokrasia. Na mimi msingi wa jambo hili au success juu ya jambo hili itategemea sana political will, utayari wa kisiasa kutoka kwa viongozi wa vyama vyote. Kwangu gathering kama hii inanipa faraja sana. Hatuwezi kubuild up democracy kwa kutumia labda chama kimoja. Malalamiko yataendelea usiku na mchana. Kwa njia hii ni very easy kukubaliana maeneo gani yaboreshwe, maeneo gani pengine yafanyiwe hili au lile. Kwa msingi huu, mimi I would like to propose kwamba utaratibu huu na wengine wameitaja, nadhani vizuri uwe ni annual event.
Tunamaliza chaguzi, tunakutana, tunafanya tathmini ya uchaguzi ulivyokwenda na kuja na mawazo mapya ambayo mnayabeba kabla mjakwenda kwenye uchaguzi mwingine. Basi tukae tuulizane kile tulichopendekezwa kama tokeo la tathmini limefanyiwa nini. And this is what tulichokipata, ingawa hii imetokana na pendekezo yale ya kikosi kazi. Mimi ningependa yawe generated kutoka kwenye kundi kama hili. Lakini la pili, mwenyekiti, mambo mengi sana yamejitokeza hapa. Mimi linalo ni worry sana ni rushwa ambayo inajitokeza wakati mnapoanza kutafuta hizi nafasi. Sasa hiyo itatupeleka pabaya, na hasa inapokuwa ni chama tawala chenyewe ambacho kinaongoza nchi. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa kwamba ni vizuri sheria ya rushwa iangaliwe vizuri na watendaji waliomo mle wapatikane watu wao wenyewe ni wasafi ili waweze kusimamia kero hiyo, vinginevyo itakuwa shida. Sina hakika sana kama ile sheria iliyotungwa kujaribu kutuwekea utaratibu wa namna mgombea atakavyoweza kutumia fedha, sio ujaze forms, sina hakika. I tend to believe kwamba inaweza kuwa nao ni kichocheo vile vile, kwa sababu kusimamia jambo lile kwa namna tulivyokuwa tume-envisage inaonekana inaweza kuwa ngumu sana. Na wakati gani utoe pesa unasema ni kwa ajili ya hii na sio kwa ajili ya rushwa, si rahisi. Kwa hiyo nadhani tungeangalia jambo hili upya tena, kama pana budi tutafute kikosi kazi kadiri na jambo moja tu hili, corruption, na hasa nyakati za uchaguzi. Jambo la tatu ni hili la kushuka kwa idadi ya watu ambao wanakwenda kushiriki katika kupiga kura. It's a serious issue. Na nipo sasa Prof alipo present ile kesi pale ikaniworry zaidi. Na kama walivyotangulia wengine, tusije tukajikuta mtu anachaguliwa kwa idadi ya asilimia ya watu waliojitokeza ndogo ukilinganisha pengine na wale ambao walitakiwa kuwa wamejitokeza. Sasa what could be the reason for this? Nadhani limeulizwa na wengi wamepropose mambo mengi. Mimi nadhani yale yaliyojitokeza na hasa ile ya kuelimisha watu kwa nini mtu ajitokeze kwenda, ipewe nafasi kubwa sana. Na hili ni jukumu la vyama vyote, kila wao kwa upande wao, lakini serikali in particular lazima na wenyewe wafanye utaratibu wa namna kuwafanya watu waweze kufanya hii kazi iwe nzuri zaidi. Lakini mwisho nitaka niombe tu, na hasa bahati nzuri nimeona msajili mstaafu yupo leo. Mimi nahisi na therefore ni vizuri nikalisema, moja ya sababu ambayo inaweza ikawa ni chanzo cha watu kushindwa kwenda kwenye kupiga kura, kwa sababu nimekuwa kila mwaka tunapokuja kwenye uchaguzi, aspect ya vituo vya kupiga kura ni vingapi inajitokeza. Sasa the way inavyokwenda kuongezwa, sina hakika kama ni scientific. Mimi nilidhani tungejikita zaidi kitaalam zaidi. Moja, hivi hatuwezi kuwa na ratio fulani ya wapiga kura ambao unasema ukiwa na idadi ya wapiga kura hii kwenye kituo hii kimoja hiki, we can definitely get people moving kwenda kwenye kituo kile kwa urahisi kuliko wakati mwingine unakuta ni kilomita 3, wengine kilomita 4. Sasa katika mazingira kama yale, hata ningekuwa mimi ningepata tabu kidogo. Lakini kama itakuwa ni kwamba kisizidi umbali wa kilomita 2, hata vitakuwa vingi kiasi gani, that's the cost ya democracy. Tukubali tuwarahisishie wapiga kura safari ya kwenda kupiga kura, isiwe sasa mpaka tuanze kuzungumza kurudia na nini na nini. Lakini mengine ya upande wa vyama vyenyewe, pate watu mwenye mvuto, watu wanaokubalika katika jamii. Maana wengine wanasema nani Pinda, kama yule mimi hata siendi kupiga kura. Sasa hilo ni tatizo la kisiasa la sisi wenyewe. Lakini nadhani kubwa ni hili ambayo nimelisema, kuona uwezekano wa kushorten distance ya vituo na kituo kiwekwe center ya hilo eneo ambalo kila mmoja atafika pale bila Bugudha kubwa. Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi kidogo.
Asante sana, asante sana.